Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Since last years. How life goes on?
Ah, very good. Ups and down nyingi, mambo mengi, lakini nashukuru Mungu naenda.
Sawa, by the way nimependa jinsi ambavyo siku hizi umekuwa mtu fulani kupata adimu, ubizi na kazi.
Najua kuna muda kidogo nilikuwa nafanya masuala ya taasisi. So kidogo alinifanya nikawa busy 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 na kazi zangu za kusaidia jamii. That's why kidogo nilikuwa mambo mengine yameingiliana. Yeah.
Ya tasnia imekuwa na mambo mengi sana. I want to know take yako wewe kwa ona, kwa sababu unaimba pia. Take yako kuona magiant wawili Diamond and Harmonize wamekuwa karibu. Unahisi ukaribu wao ni wa kweli ama kuna unafiki ndani yao?
Najua Harmonize na Diamond ni watu ambao walishakuwa karibu before. Lakini I don't think kwenye biashara kama ukaribu wao una matter. Me I think ni unafiki tu au kitu cha kutengeneza kwamba we are good kwenye jamii, lakini sidhani kama they are good kweli. No.
Unahisi nani atakuwa ni miaisho zaidi?
Harmonize.
Why?
Kwa sababu I can see Harmonize alimfuata Diamond kwenye kiti. Means like yeye ndo alikuwa anataka kitu kwa Diamond. Maybe kwa sababu dada kasahaulika. Unajua like anafanya vitu vingi lakini naona haviendi. So akawa anataka the spotlight kwa Diamond. Yeah.
So, you remember last year tulifanya interview ukampa ushauri Kajala kuhusu Harmonize, ilikuwa before bado hawaja break up. This time Harmonize yuko na Posh Queen. Do you think relationship yao itakuwa na lasting ya muda mrefu?
Mimi sidhani kama wana wiki 2 kwenye mahusiano yao. I don't think. Yaani wiki 2 nyingi. Yeah.
So zilikuwa drama?
Inaweza siwe drama lakini mahusiano yao yanaboa. Hayako true. Yaani mahusiano yao yamekuwa ya kawaida sana. Yaani mimi kwanza sipendi kuwaona wakiwa pamoja. Yaani hawapendezi. Yeah. Yeah.
Hawaendani.
Hawaendani kabisa, yani hawaendani. Bora tu arudi kwa Kajala lakini Posh Queen no.
Posh Queen kitu gani ambacho kinafanya uhisi kwamba Posh Queen na Harmonize mahusiano yao yatakuwa yameboa?
Yaani hawana mapenzi ya kweli. That's it.
Nani ana pretend kwa mwenzake?
Let's say Posh.
Pretend kwa Harmonize kwamba Posh hampeni Harmonize.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimeashiria kujua kwamba Posh hampeni Harmonize?
Unajua Posh ameshakuwa na watu wengi sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuwa na Harmonize mtu ambaye tuseme wa kawaida kwake, yani kwa yeye. I don't think kama tukawa mapenzi ya kweli, sidhani. Yeah.
Harmonize anahitaji kuwa na mwanamke aina gani ili aweze kutulia katika mahusiano yake?
Ambaye ni mapepe kama yeye. Ambaye anapenda drama, mambo mengi, maigizo. Lakini Posh sidhani kama anaweza kufanya hivyo vitu. So that's why imeboa.
Harmonize kwani ana mapepe?
Yeah, tena sana.
Hajatulia, yani kwamba ana madrama mengi, uongo au ni nini?
Uongo, kila kitu ni uongo.
Uongo gani mkubwa Harmonize ambao kisha kuongea afu ukikaa unaukumbuka sana?
Maana mapenzi ya uongo hajawahi kuwa real kwa mwanamke. Na mapenzi ya uongo sana. Kwa hiyo hawezi kupata mtu ambaye ni wa ukweli.
So maybe Kajala alikuwa ukweli kwake.
Hata yeye pia ni drama. Lakini mwanamke wa kweli ni kama yule mtu aliyezaa naye. Yule aliyezaa naye ndo anaweza kusema ni wa kweli. Lakini hao wengine sidhani. I don't think kama ni ya kweli. Hivi ndio ni all about drama na kila kitu.
Posh Queen azingatie vitu gani ili aweze kumteka vizuri Harmonize?
Labda na yeye apende kuwa na mapepe kama Harmonize. Lakini akiwa ni mtu ambaye yeye anaangalia mapenzi sana, hawezi kudumu. Lazima na yeye awe ni mtu wa kuangalia kitu fulani sana, labda apende music au apende vitu vingine, lakini I don't think kama anaweza, hata kama akipenda music za Harmonize, aweze kudumu na Harmonize, hawezi. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sawa.
Okay, kitu gani ambacho sasa hivi kinakuvutia kwenye music industry, kwa sababu wewe pia unafanya muziki na of course japo tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningependa nisikie take yako kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Sasa kitu gani ambacho kinakuvutia, lakini pia wewe umejipangaje kwenye muziki sasa hivi?
Sasa hivi kwa swala langu ya music, kama unavyoona kwenye page yangu nimeweza kuweka nyimbo zangu ambazo ziko ndani ya EP yangu, na EP ambayo inakuja very soon. Anytime from now nita announce kwenye page yangu kuanzia Jumatatu, lakini kwa sababu ni ya kipindi hichi ni mfungo wa Ramadhan, sitaweza ku launch, lakini nita launch after Eid.
Kwa hiyo baada ya hapo then masuala ya muziki yataendelea na kuna videos nyingi na collab nyingi za Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mashabiki zangu wote wategemee kitu kizuri na kikubwa kutoka kwa Aggy Baby. Yeah.
Wakati nafika hapa, huyu Kasimalo alinong'oneza akaniambia kuwa wasanii wa kike walikutana hivi karibuni na wakaimba nyimbo ya ilikuwa ni ya chama kama sijakosea, almost karibia wote naweza nikasema. Aggy Baby hakuwepo kwenye ile list na vitu kama hivyo. Watu maneno ya ombea akaanza kusema maybe Aggy hatambuliki kuwa ni moja ya wasanii wa kike au wasanii wa kike wanamsahau kuwa yeye si msanii mwenzao na vitu kama hivyo. Wewe umejitenga sana au wao ndo wanakusahau?
Mi sijitengi, lakini wasanii wa kike tuna kitu kimoja. Wasanii wa kike tuna roho mbaya. Yaani let me say kiukweli, yani nimeongea ukweli. Wasanii wa kike tuna roho mbaya. Wasanii wa kike anapoona kuna msanii anakuja kwenye music, baada ya kumsaidia kufika sehemu fulani, wao wanamkandamiza asiweze kufika katika level zao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kutokuwa katika ile band ambayo ameandaa Mheshimiwa Jokate ni kitu ambacho nilipata taarifa before, lakini sikuwa wakati anaanza kurekod mimi sikuwa tuseme Dar es Salaam, nilikuwa nje ya Dar es Salaam, sikuweza kuweza kucope kwenye ile music, lakini sio kwamba wamenisahau, no, na niko nao vizuri, lakini tuna roho mbaya sana wasanii wa kike kiukweli, yani that naweka clear.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na hiyo project ya ambayo ilihusisha wasanii wengi wa kike, kuna baadhi ya public figure ambao walitoa comment za kwamba ni kinamna kama wanashusha brand za muziki wa Tanzania kuwachukua wasanii wote wa kike ambao wanafanya vizuri, kuwajaza kama dagaa na mayai kwenye project moja. Wanadai kwamba katika nchi zingine ni kitu ambacho hauwezi kukiona, kinashusha brand ya wanawake au wasanii.
Yeah.
Kwa upande wako
Mimi ni kweli kabisa naungana na hicho, kwa sababu hakuna nchi yoyote wasanii wa kike wakubwa watachukuliwa wawekwe sehemu moja. Maana yake wanajishusha, wanapimana uwezo ambao kila mmoja atatoka pale na chuki kwamba fulani aliimba sana kuliko mimi, fulani aliimba sana kuliko mimi. Ni kitu ambacho kwenye biashara ni kitu ambacho si kizuri na kinaharibu kila kitu, yani inaharibu mfumo wa biashara. Kama unatengeneza muziki kama biashara, basi tengeneza ugumu wa kutokuwa karibu na wasanii wengine. Ndipo wenzetu wa Nigeria na wapi wanafanya, that's why wanakuwa successful. Lakini kuwa mnakusanya sehemu moja, mnakuwa mko pale, alafu kibiashara haileti mantiki. Yeah.
Sasa sisi tunakushukuru kwa simu yako.
Sawa, kabla hatujakushukuru naomba nichukue shukrani. Sasa hivi kuna makungwi mtandaoni wana trendi. Kwenye hao makungwi walio wengi kuna mmoja anaitwa Lili, mdogo mdogo kamwili kadogo. Ni sawa kufundishana masuala ya kitandani, masuala ambayo inabidi uwe na mpenzi wako faraga kwenye mitandao, lakini pia kwa age kama ya Lili, muonekano wa Lili, comment yako ni ipi?
Mimi naona, unajua mitandao inaharibu sana mabinti wengi sana. Kwa binti kama yule nilishamuona mara moja mara mbili, lakini kwa vitu anavyoviongea hatakiwi kwa umri wake kuviongea, kwa sababu ni mdogo sana. Alafu anafundisha nini kwa age yake? Ina maana age yake inawafundisha wengine kwamba kwa hivyo vitu ni muhimu na vitu kwamba lazima wafanye. Kwa hiyo wanapotosha, yani anapotosha jamii kwa ukubwa, na anatakiwa apigwe marufuku sana. Si vitu vya kufundisha. Ndio maana zamani wazazi wote walikuwa wanafundisha person, yani mtu anakuwa naye private, anamfundisha hivyo vitu, sio kwenye public. Kwa hiyo mtu kama yule anatakiwa achukuliwe hatua kubwa sana. Anatakiwa hivyo vitu vifungiwe, hataki kuvifanya kwa sababu anapotosha jamii na watoto wa age yake anawaharibu kwa haraka.
Okay.
Yes.
Na comment yako ni sasa hivi video nyingi sana zinakuja kwenye mitandao za faraga, watu wamechafua hali ya hewa. Tumeona Aslay, tumeona Picha, lakini pia tumeona kuna Lukamba sasa hivi. Kama msanii, neno lako ni lipi? Kwa sababu naamini tunawaangalia nyie kwa ajili ya kujifunza. Yeah, take yako ni ipi, neno lako ni lipi?
Unajua ukiwa maarufu kuna vitu vingi vinakuja, lakini unatakiwa pia ujue tabia yako. Kuna vitu vya faragha ni faragha na vitu vingine personal viweke personal. Lakini wasanii wengi wanajua nikifanya hichi kitu kija tu kiliki, mimi kwangu ni umaarufu napanda. Lakini ni kitu ambacho hawajui kwamba kinamshusha na kumaliza kabisa, kwa sababu mtu anapoona utupu wako, maana yake wewe una thamani gani? Ina maana hata kama ni maarufu basi unatakiwa uchunge utupu wako. Fanya vitu vyote lakini chunga utupu. Kwa hiyo wale wanachangia watu maarufu tuonekane wauni, malaya, tuna tabia mbovu kwa sababu ya watu wale wachache. Kwa hiyo sheria ichukuliwe kubwa sana kwa hawa watu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.